Baadhi ya wajasiriamali au wafanyabiashara wamekuwa wanaanzisha biashara bila kutumia business plan. Sasa kama unataka kuanzisha biashara au unataka kutafuta mkopo kutoka kwenye vyombo vya fedha, ni vizuri utengeneze business plan. Na kwenye video hii nitaeleza mambo muhimu 6 unapofanya uchambuzi wa soko la biashara, kwa sababu uchambuzi wa soko la biashara ni kipengele kimojawapo ambacho kinapatikana kwenye business plan. Uchambuzi wa soko ni tathmini ya ubora wa soko. Huangalia ukubwa wa soko na thamani yake na wateja walioko kwenye soko, taratibu za ununuzi, ushindani na mazingira ya ufanyaji biashara kwa kuangalia vikwazo mbalimbali vya wafanyabiashara au ufanyaji wa biashara. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu 6 unapofanya uchambuzi wa soko la biashara. Uchambuzi wa soko la biashara umegawanyika katika sehemu 6 kama ifuatavyo. Namba 1 ni wateja watarajiwa. Sehemu hii inahusu uchambuzi wa wateja katika soko. Unaangalia wasifu wa wateja kama vile jinsia yao, umri wao, elimu yao, kipato chao, matarajio yao, burudani zao na kadhalika. Namba 2 ni soko linalolengwa. Soko linalolengwa linahusisha wateja watarajiwa. Ni muhimu kufahamu mgawanyo wa wateja ndani ya soko, matakwa yao na mambo yanayowavutia hao wateja. Namba 3 ni matakwa ya soko. Hapa inabidi ufahamu sababu zinazosababisha wateja kununua bidhaa au huduma. Ni vizuri ufahamu mambo yafuatayo kuhusu wateja. Wapi waliko hao wateja? Unaweza kuwapata vipi hao wateja? Utatumia njia gani ili uweze kuwapata? Unafahamu matakwa ya hao wateja? Vile vile unaweza kutosheleza matakwa ya wateja? Namba 4 ni ushindani ndani ya soko. Sehemu hii inatakiwa kutafakari ushindani ambao utakumbana nao katika soko wakati unafanya biashara. Inabidi ueleze nafasi ya wapinzani ndani ya soko, ukiangalia uwezo wao na hata mapungufu yao. Namba 5 ni vizuizi vya kufanya biashara. Sehemu hii inahusu kupata majibu ya maswali makuu mawili. Swali la kwanza, ni kitu gani kinazuia mtu yeyote kufungua biashara na afanikiwe kuchukua wateja? 2, ni kitu gani kinakupa imani kuwa unaweza kufanikiwa kufungua biashara? Mifano ya vizuizi vya kufanya biashara ni kama ifuatavyo. Moja ni mtaji mkubwa unaohitajika kuanzisha biashara. 2 ni teknolojia ambayo sio rahisi kuipata au ni ghali. 3, gharama kubwa inayohitajika kufanya ufahamike ndani ya soko. 4, utoaji wa leseni na vibali unakuwa na shida nyingi. 5, upatikanaji wa rasilimali unakuwa ni hadimu. Na 6, upatikanaji wa eneo la kufanya biashara pia inakuwa ni shida. 6 ni kanuni za kufanya biashara. Zitaje kanuni zilizowekwa za kufanya biashara ndani ya soko na hatua ya kuchukua kukabiliana na kanuni na kuweza pia kufanikiwa. Naona tumefika mwisho wa video yetu ambayo inahusu uchambuzi wa mambo 6 katika uchambuzi wa soko la biashara.
Na kuomba uendelee kuangalia video zetu za Tan Business Channel kwa kusubscribe ili usipitwe na hizo video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.